Battle we fight in life is not for people, but for spiritual battle. It is demonic battle. Hallelujah. In Judges chapter 6 verse number 24, the Bible says it like this. Sikiza vizuri sana. Wakati mliona Delila aliua Samson, Samson hakuuliwa na Delila. Hiyo ni upumbavu wa watu. Hallelujah. If you have your Bible, read Judges chapter 16 verse number 24. Who has that Bible?
So Gideon built an altar.
Ngoja, anza verse number 20. Sikizeni vizuri sana uone mtu anaitwa Samson hakuuliwa na Delila, aliuliwa na nini? Verse number 20.
The angel of God said to him, "Take the meat and the unleavened bread."
Tunasoma Judges chapter 16.
16.
Judges chapter 16 verse number 20.
And she said, "The Philistines are upon you, Samson."
And she said, Hiyo kitu siisikii vizuri.
And she said,
She said, huyo ni Delila. Amen. Akasemaje?
"The Philistines are upon you, Samson."
Akasema, Philistine are upon you, Samson.
So he woke up from his sleep.
Philistine. Hallelujah. Philistine are upon you, Samson. Endelea.
So he woke up from his sleep and said, "I will go out as before at other times and shake."
Si vitu zangu mmeharibu leo kwanza. Sisikii kitu. So that wacha huyo ako nyuma asome namsikia. Patie tu nisikie. Dagon na miungu ndio iliua Samson behind a woman called Delilah.
And she said, "The Philistines are upon you, Samson."
Yeah. Sikiza. The Philistines are upon you. Answer 18. 18.
When Delilah saw that he had told her all his heart,
Sikiza, wakati Delila aliona Samson amemwambia maneno yote.
she sent and called for the lords of the Philistines, saying,
Unasikia? Aliita miungu ya Wafilisti akisema, ngoja kwanza watu pande ni gani haisikii vizuri.
Come up,
Aliita miungu ya Wafilisti akisema. Kwa hivyo anasema kulingana na miungu ya Wafilisti. Eh? Anaita miungu ya Wafilisti. Na ndio anasema sasa kulingana na miungu ya Dagoni lazima uniambie siri zako. Hii mambo ya kusema siri iko na spiritual backup. Because huyu anasema na maneno ya miungu. Alipoita miungu ya Wafilisti akasema, endelea.
come upon once more, for he has told me all his heart.
Unaona, aliita miungu, alifungua mioyo wake. Akaongea maneno yote. Samson is no more a Samson because he has already empowered with powers of Dagon. Akasemaje?
So the lords of the Philistines came upon her
Sikiza, the Lord, miungu ya Wafilisti kakuja kwa huyu Delila.
and brought the money in their hand.
Sikiza, ikaleta pesa mikononi mwa huyu Delila. Unaona madhabahu inafanywa, lakini wewe unaona Delila peke yake. Unaona miungu nyuma ya Delila?
Yes.
Eh?
Yes.
Mnaona miungu nyuma ya Delila?
Yes.
Aha.
Then she lured him.
Unaona?
The Philistine came upon and brought the money in their hand. Then she lured him to sleep on her knees.
Unaona kulalia katika mapaja yake, it is not the power of Samson or Delilah, it's power of Dagon. Hallelujah.
Yes.
Akatolea miungu ya ikachinjiwa ikaletewa pesa na akalalia mapaja yake. Then
Then he called for a man and had him shave off the seven locks.
akawaita Wafilisti wakakuja sasa wakamnyoa. Mnaona Delila ama miungu?
Miungu.
Can you see Dagon behind? Eh? Tuko verse namba ngapi?
19. Then she began to torment him.
Unaona? She began to torment him. Hangeweza kumtorment, kumharibu kama hakuna miungu nyuma yake. Sometimes you people, some of wickedness, failure, money, lack of money, to be stranded, it is not because of normal thing. Somebody is behind you. Hiyo iko na kashida.
Yes.
Acha nijaribu pande hii. Do you see delay in your job? Delay in marriage? Somebody is benefiting. Hata pande hii iko na shida bado. Nitaongelesha nani sasa? Nitaongelesha nani?
Ni hapa.
Ni nani nitaongelesha sasa?
Hapa tena this side.
Unaona hivyo maisha inakaa.
You are in prayer, church umetoa, mambo hazibadiliki. Somebody is benefiting. Somebody is benefiting. Guthira gwaku kwĩ mũndũ ũrakena. Kuna watu wa kiroho hapa. Eh?
Yes.
Unaona hiyo delay? Somebody is behind. Unaona hiyo mambo unaomba usiku kila wakati, unaishi hata unachoka. Kuna mtu yuko nyuma. Haleluya. Haleluya. So Delilah akaanza akachimbia miungu. Sasa wacha tufike 24 usikie vizuri ndio useme amen vizuri. Endelea.
And his strength left him. That is verse 19.
Nguvu zimemwisha. Sasa Samson is a normal person because miungu iko nyuma. Lakini yule mtu ako hapo ni nani? Delilah. Delilah physically nyuma yake Dagon. Every battle you battle. Usione huyo mtu ati unamuita ni neighbor sijui nani huyo ati ni boss ananichukia. Something is behind. Empowered him to destroy you. Lakini watu wa Kristo hawaelewangi hii maneno. Ni kukula na kukunywa, kukula na kukunywa. Utakufa bure. The Bible says verse number 21.
Then the Philistine took him and put out his eyes.
Unaona ametolewa macho. Mtu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu. Mafuta ya Mungu iko juu yake. Miungu imemuua macho. Don't joke with life. Kama sijui kama nitaomba mtu na microphone hapa. Nyinyi mkifanyika maskini tena mwaka mwingine, achi tutawajaji kwa Mungu. Aki tutawahukumu kwa Mungu. Somebody is benefiting behind you. Delilah is saying, because of God of Dagon, tutakufanyia mambo haya yote. Ukiona Delilah tu hapa ameoga na amefanyika, miungu ya Dagoni na Wafilisti wako nyuma. It is not normal. Ambia your neighbor, the way you are, it is not normal.
The way you are is not normal.
Hiyo kukosa kazi, it is not normal. Si mwambie kukosa kusomesha watoto, si normal. Hiyo delay uko na miaka 30 na hujaoleka, it is not normal.
Amen.
Hii kazi kuitwa kazi kila wakati unafukuzwa, it is not normal. Watu wanaongezewa mshahara, wewe uongezewe, it is not normal. Somebody is behind. If you hear me, say I hear you.
I hear you.
Verse 22.
However, the hair of his head began to grow again.
24.
When people saw him, they praised their gods.
They praise the year. They praise the year. When people saw, kuna watu wanakuona wanafurahia because of the poverty that is fighting you. Nataka tukasirike for 10 minutes. Aki, tuseme anybody behind me, anybody behind my finances, anybody behind my problem, take your problem. I command your problem back to you. I command this destruction back to you. I command this delay back to you.
Stranded, let the hand of God destroy it.
Oh yes. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Anything done to keep you stranded by the power of blood, let the hand of God destroy it in the name of Jesus.
Oh yes. The power of Let the hand destroy in the name of Jesus.
Let me tell you. Let me tell you. Goliath alipokuja alilaani Daudi na miungu ya Wafilisti. The Bible says alipomwona, and the Philistine and Goliath cursed David with God of Philistine. And the Bible says because David was a man of wisdom, he cursed this man with God of Israel. He said, I will come to you
Amen. Oh yes.
in the name of our God.
Amen. Amen.
The battle is of God.
Amen.
The battle is of God.
Oh yes.
Vita ni ya miungu.
Amen.
Vita ni ya miungu, brother.
Yes.
Akamwambia, nimekulaani na miungu ya Wafilisti, leo ndege wa angani.
Oh yes.
Naye akamwambia, ninakuja kwako na Mungu wa Israeli, na kichwa yako haitalala.
Amen.
Nataka niwaambie vizuri sana, mambo unayoyapitia, it is not the way you think.
Yes. Yes.
Deal with God.
Amen.
Fight it.
Oh yes.
Break them.
Amen.
Fight them.
Oh yes.
Fight them.
Amen.
Resist them.
Oh yes.
Break their power.
Amen.
Break their authority.
Oh yes.
And God will favor you.
Amen.
Do you know the Bible says about the evil wickedness? There's a wickedness everywhere. Political wickedness, neighborhood wickedness, territorial wickedness. If you don't know how to fight wickedness, evil wickedness in your life, society, you remain beggar. Ambia neighbor, it takes fight. It takes fight. Hiyo pesa kukaa kwa mfuko, it is fight. It is fight, brother.
Yes.
Hapa kuna watu wanafanya kazi hapa na ikifika tarehe 2 hana kitu, anakopa fare. Na anasema pesa zishiki. It is battle of God. Ni miungu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anything that is done to keep me stranded, let the hand of God fight them.
Amen.
Father, any fight programmed to fight my destiny,
Oh yes.